Nyosha mkono juu. Nyosha Jesus. Rabo shanda. Roho wa Mungu shuka tena. Roho wa Mungu shuka tena. Roho kama siku ya Pentekoste. Kwa jina la Yesu.
Shuka.
Roho wa milele. Roho shuka tena. Nisikilize mimi niko kwenye madhabahu kuu. Karobo shandere bo shandara bokoria.
Roho shuka tena.
Go Jesus. Mwachie maisha yake.
Roho shuka tena.
Umemtesa kwa muda mrefu.
The mighty name of Jesus. Kuanzia tarehe leo natuma ukombozi ndani yako Jesus name.
Kama siku ya Pentekoste.
I command now kwa jina la Yesu Kristo. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa ya mwachie binti.
Roho shuka tena. Roho shuka. Roho shuka tena. Roho Mtakatifu shuka.
Yes, yes.
Shuka tena.
Ndio mwachie binti sasa. Inapigana na kila roho iliyokuwa ndani yake, inapigana na kila madhabahu iliyokuwa ndani yake, madhabahu za giza.
Roho shuka.
Piga kwa jina la Yesu hai.
Roho Mtakatifu shuka.
Mwachie binti kwa tarehe leo. Mwachie kwa maroho iliyofungwa. Inaachilia ukombozi ndani yako kwa tarehe leo.
Kama siku
Ndio. Jesus name. Ndio hai.
shuka. Roho shuka tena. Oh, kama siku Roho shuka. Oh, Bwana, kama siku ile
Minne, na ilikuwa kipindi kile cha corona, nilikuwa nafanya kwenye kiwanda cha China pale cha cement, kama engineer wa kile cha Rhino kilichokuwa kinakarabatiwa kile. Tatizo likaanzia pale, nikarudishwa hapa na wale wa China. Kipindi Mkapa anakufa nilikuwa nimelazwa almost, nilikuwa karibu ya kufa. Mishipa ya moyo nikaenda JK wakasema imeziba, na mapafu nayo akawa na maji, na from there onwards nilikuwa nafanya kazi.
Mimi nakwambia neno la mimi sio nabii, ni mwinjilisti. Mimi nani? Sasa hivi mtumikie Mungu utaona kitu Mungu anachokifanya. Ukiwa mwaminifu kumtumikia Mungu, kwa sababu kinachoenda kutokea sasa hivi baada ya kuamua kuweka miguu chini kwenye hii madhabahu, usivite tena kwenye pesi. Nguvu nyingine itakwambia kwamba usiende kanisani, nyingine itakwambia uje. Unachopasa kufanya pa muda huu wa kusimama na Mungu 100%. Na utaenda kushuhudia baada ya masaa machache. Utaenda kushangaa hiyo issue ya moyo, mishipa ya moyo, nini kimetokea. Inua mikono juu. Walituma neno.
lako
Tupone, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana,
Imbeni katika roho.
ponya,
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana
Ponya, ulituma neno lako,
liponye.
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Oh, shakara.
Ponya, ulituma neno
Baba, kwa jina la Yesu natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zishuka kwenye mishipa, kwenye moyo.
Bwana,
Baba, naondoa nguvu ya mauti kwa mwanaume huyu.
wewe ponyaji,
Baba, natangaza uzima. I speak the power of life. Uhai. Natangaza roho ya uhai, nguvu ya uhai, nguvu ya uhai, nguvu ya uhai.
wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana.
Receive, receive. Pokea uponyaji sahihi.
Uponyaji.
Utuma neno lako tupone.
Mungu nakushukuru. Mungu nakushukuru. Sikia, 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 sikia. Tulia, tulia. Hebu sema Mungu. Sio kwamba anaishia kutuponya. Hebu sema kutuponya juu. Mungu anaenda kukurejesha kazini. Mpigie Yesu makofi. Tumpigie Yesu makofi kabisa hapa. Nimesema hivi, mzee niangalie vizuri. Mimi sio nabii, mimi sipendi kujiita nabii. Lakini Mungu haishi kukuponya tu. Mungu anaenda kurejesha kazini. Mungu unayesimama mbele zake, naye mjua aliyekausha bahari ya Shamu, aliyevunja kuta za Jeriko. Simu zitaenda kupigwa, na ile simu itakapopigwa usiende kutuabudu sisi, mwabudu muumba wako. Inua mikono juu. Baba, kwa jina la Yesu, ataenda kukuabudu wewe peke yako, kwa muonyesha ishara, miujiza na maajabu, supernatural miracle, miujiza kiungu Yesu. Baba, kwa ingilie kati, umenisemesha katikati ya madhabahu kwamba Mungu anaenda kurejeshwa kazini, na Mungu anavyoenda kurejeshwa kazini, asimniabudu mimi wala asiabudu chochote, akakuabudu wewe peke yako, amba Mungu ndio umeenda kufanya. Unafanya mambo ambayo,
Hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
tafakari hiyo.
Fananishwi,
Kanisa tusimame, sio muujiza mdogo huu.
fananishwi Baba, unafanya mambo ambayo unaponya magonjwa ambayo unafanya mambo,
Uponyaji na kazi hapo hapo. Jesus. Baba, kwa jina la Yesu, navunja kila laana iliyokuwa juu ya kazi yako.
unafanya mambo, unaponya magonjwa
Navunja kila laana iliyokuwa katika nyumba yako. Naondoa kila laana mauti iliyorushwa katika kazi yako.
oh mwanadamu, unafanya mambo
Baba, natamka kwa jina la Yesu. Baba, natamka roho ya uhai, roho ya uhai ya kurejeshewa uponyaji, ya kurejesha uponyaji.
ambayo unaponya magonjwa
Kata hili Baba, nakushukuru, akakuabudu wewe Bwana. Baba, tunakuabudu peke yako.
ambayo haufananishwi Baba,
Baba, tunakuabudu peke yako. Baba, tunakuabudu peke yako. Baba, tunakuabudu peke yako.
hufananishwi Bwana, haufananishwi,
Baba, tunakuabudu peke yako Bwana. Baba, tunakuabudu peke yako.
hufananishwi Bwana, haufananishwi, haufananishwi Bwana, haufananishwi, haufananishwi Bwana, haufananishwi, haufananishwi Bwana, haufananishwi, haufananishwi Bwana, haufananishwi.
Kila mmoja inua mikono juu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ibada ya leo.
Tukufananishe nani kingine?
Mzee, kumbuka hii, Mungu wetu anavyorejesha vitu, arejeshi tu kukuponya, amekurejesha na kazini moja kwa moja. Utaenda kumtumikia muumba wako siku za uzee wako, na utaenda kutangaza matendo makuu ya Mungu. Endelea kumwabudu Mungu, simama mbele za Mungu na miguu yote miwili. Vita huu mwanaume wa Mungu huyu alisimama mbele, ilikuwa afe. Afanye nini? Ilikuwa afe kabisa. Ukikaa naye amezungumza vitu vichache, kwa sababu ni mauti ilikuwa anatembea kwake. Lakini Mungu leo amempendelea. Tumpigie Yesu makofi. Karibu baba, ukakae pale nikutana.